Mimi kwa ujumla leo nimetoka kulalamika kuhusu bodi ya ligi kwamba ratiba sawa imevurugika kwa sababu ya ile ajali iliyotokea. Why? Kwa nini Yanga yeye sasa hivi atakuwa anaendelea kuongoza ligi? Yaani Yanga ataendelea kuongoza ligi kwa sababu gani? Yanga yeye katuacha sasa hivi atatuacha kwa pointi 5. Maana atakuwa na michezo miwili mbele. Na kitu ambacho mimi kwa natakeje, wangeblock mechi moja ili tucheze michezo sawa, tuendelee back to back kuliko kutuacha. Wanapotuacha hivi sisi ligi tutaongoza lini? Hapo labda mjanielewa hapo vizuri. Iko hivi, akishinda kesho Azam, nani Yanga, na sisi tukishinda Jumatatu, Yanga bado ataendelea kuongoza ligi. Na sasa hivi anaongoza ligi. Sasa hii mlolongo tunaenda nao mpaka lini?
Wewe ulitakaje mchungaji?
Mimi nitamani TFF.
Dodoma Jiji wamepata ajali. Wewe ulitaka nini?
Mimi nitaka kufanya hivi kwa sababu ile ratiba ingebadilishwa. Kuna mechi zingine Yanga angestopishwa mechi moja ili tuone tuende sambamba na mechi zote. Kitendo cha kutuacha hivi na maana Yanga ataendelea kuongoza ligi mpaka tarehe 8. Kwa bado hujanielewa. Sisi tulikuwa tunaongoza ligi kwa sababu tulikuwa tunaenda sawa kimichezo. Lakini sasa hivi yeye katuacha mchezo huu na bado anaendelea kucheza. Kwa hiyo inaonyesha picha akiendelea kushinda, sisi lini tutaongoza ligi? Ni swali naona kama gumu au halieleweki, lakini ukikaa kutafakari unapata mantiki.